Huwezi kumkosoa kusema kwamba analeta kunuti mathalan ni mubtadi'. Hili ni tamko zito mno. Kunuti nayo kadhalika ni khilaf saigh, khilaf inayokubalika. Maana wale waliosimama na kauli kwamba kunuti ipo wamesimama na hoja na dalili ambayo kwao ni sahihi. Wale waliosema kwamba kunuti hamna katika sala alfajiri wamesema kwamba dalili ile waliosimama nayo hawa wa kauli hii, dalili hii kwao haikusihi na hakuna dalili nyingine kwao ambayo ni sahihi. Kwa hivyo ikhtilaf ipo katika usahihi wa hadithi basi. Kwa hiyo wanazuoni wapo ambao wamesahihisha hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ma zala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraqa ad-dunya. Hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuleta kunuti katika swala alfajiri mpaka aliondoka duniani. Hadithi hii kaisahihisha wanazuoni. Kwa Imam Shafi hadithi hii sahihi. Kwa Imam Ahmad bin Hanbal hadithi hii ma sah. Kwa hivyo ikatokea khilaf katika ukaguzi wa hadithi baina ya wanazuoni wawili wakubwa maimam. Kwa huyu imesihi, kwa huyu haikusihi. Kwa hivyo hii inaitwa khilaf saigh. Wamekhtalifiana katika usahihi wa hadithi kama inavyotokea leo katika ibada zingine nyingi. Kuna swala inaitwa salatu tasbih. Je, hadithi ya salatu tasbih ni sahihi au si sahihi? Kwa anayesema kwamba hadithi ni sahihi akwambia salatu tasbih ipo. Kwa anayesema kwamba salatu tasbih hadithi yake sio sahihi asema hii swala itakuwa haipo. Mfano wake ndio hivyo hivyo katika kunuti. Sasa huwezi kumkosoa kusema kwamba analeta kunuti mathalan ni mubtadi'. Hili ni tamko zito mno. Ni tamko la hatari mno. Ukilitamka inabidi uangaliwe kwanza wewe uliyesema hili tamko ni mtu aina gani. Na umelisema kwa nini hili tamko? Maana ni tamko la ajabu. Na ni zito mno mbele ya wanazuoni kusema kwamba kuleta kunuti ya alfajiri ni bid'a. Kalima thaqila jiddan. Lana alkhilaf alladhi yanbani alayhi khilaf saigh.